Naomba kila mmoja mshukuru Mungu. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia. Baba, wewe ni wa ajabu, unastahili kuabudiwa, ni Bwana, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako ni za ajabu. Baba, tunakupenda maana umeonekana waziwazi asubuhi ya leo. Tuna furaha ya ajabu maana umesimama mwenyewe katikati yetu. Baba, tunakupenda na tunakushangilia asubuhi ya leo kwa ajili ya hayo yote ambayo umetutendea kwa damu yako. Ewe Bwana. Jamani, mimi siko tayari kuachwa na Mungu Baba kama Waisraeli. Wewe tumependelewa mno. Tumependelewa mno. Kwa nini atuache? Asituache Bwana. Ametufikisha mahali pa ajabu. Na mimi sijawahi kufukuza yeyote. Mliwahi kusikia nasema wewe fulani sikutaki? Mliwahi kunisikia? Sijawahi kufukuza yeyote. Kwa hiyo yeyote asifukuzwe hapa na yeyote. Sasa mtoto mkorofi hata nyumbani wazazi wanajua huwa anafanyaje. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya wema wako. Sauti zenu ziko chini. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa wema wako. Asante kwa kuwa umeonekana kwetu kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Nalibariki jina lako kwa kuwa madhabahu yako moja, Mungu Baba, imesimama asubuhi ya leo. Tumeipokea, tunaituma imeze kila aina ya ugomvi, kila aina ya mafarakano, kila aina ya uchokozi, kila aina ya umwagaji damu.
Kosea njia za Bwana kufikia hatua ya kuniandikia kwamba nafukuzwa kwenye nyumba. Mnakosea. Sawa. Mnatakiwa muwe mmeshaifanyia kazi muda mrefu. Sawa jamani. Shika neno. Sasa naomba nikuache hapa. Wewe kama mwenyekiti wa ile kamati uhakikishe fedha zinapatikana. Mimi kwangu baadaye njoo uchukue 500,000. Sawa. Sawa. Tusirudie tena kuhusu jambo hili la kanisa huko. Sawa jamani. Unajua Mungu ananiheshimu mno jamani. Mbona hamnijibu vizuri? Sasa mtakuja chukua za kwangu, chukua za kuhani pale na za wengine hapo, ndio muhame kutoka. Dakika 15 zinatosha kupata fedha. Alafu nendeni mkague ile nyumba yake. Muangalie, je, haijaisha? Kama imeshaisha hizo fedha mnunulie furniture ingie. Kama haijaisha sawa. Jamani, Mungu awabariki.